Shukuru tu Mungu, alafu mwambie Mungu, naomba unisaidie, imarisha tena imani yangu, nisaidie kuza imani yangu, nisaidie, jiombee katika hayo mambo yote, nipe muda na neno. Ninapolisoma neno niyapende maarifa, nipende maombi, ili nizidi kujijenga imara. Alafu jitabirie katika jina la Yesu. Kama kuna watu wa maana ambao watatafutwa kwenye hichi kizazi, watu ambao wamekuwa na imani isiyotikiswa na chochote, nitakuwa miongoni mwao. Haiwezekani nguvu yote initikise, haiwezekani jambo lolote linitoe kwenye mstari wa kumwamini Mungu. Nitamwamini Mungu hata nikibaki peke yangu. Kwenye kile ambacho Mungu amekisema, sitasikiliza kelele nyingine yoyote ile. Wakitafutwa vijana ambao wana imani, nitakuwa miongoni mwao katika jina la Yesu. Haitafika hatua nikakata tamaa lolote ambao Mungu amelisema kwa ajili yangu. Kila ndoto, kila maono, kila unabii ambao Mungu amewahi kusema kuhusiana na mimi ni amina na kweli, ni kweli, lazima itokee, lazima iwe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana akisema lazima iwe. Bwana akisema lazima iwe, maana yeye ni kawaida yake kuyasema mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Kwa hiyo lolote ambao Mungu amelisema kwa ajili yangu lazima litokee. Lolote ambalo Mungu amelisema kwa ajili ya familia yangu lazima litokee. Lolote ambalo Bwana amelisema kwa ajili ya taifa la Tanzania lazima, lazima, lazima litokee katika jina la Yesu. Lolote ambalo Bwana amelisema kwa habari ya ABC Global, lolote ambalo Bwana amelisema kwa habari ya baba yetu, kwa habari ya Masiwa Bwana, lazima, lazima, lazima litokee. Kwa nini? Kwa sababu Bwana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Rakasoparadabakanto Aramashindere bakoria rekamahata barena rito shatata rekandere bakoria madara bakoria. Kila malengo nilionayo, kila mipango nilionayo, kila jambo ambalo natamani kwenye maisha yangu litokee, litakuwa, litakuwa, litakuwa katika jina la Yesu. Biblia inasema mtakusudia jambo nao litakuwa, litakuwa. Chochote ambacho ninakiamini kwenye maisha yangu katika umri wangu huu lazima kiwe. Rakasupa lika paria, wataniita mwinua misingi wa vizazi vingi katika jina la Yesu. Tabiri, tabiri kuhusiana na maisha yako, sema kuhusiana na kesho yako. Rikatena mahata rito shanana mahata rekoza vande rebakoria rekoza vara ata rebakoria. Kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Jambo gani litanitoa kwenye kumwamini Mungu? Kitu gani kitanifanya nijione dhaifu? Kitu gani kitanifanya nijione mnyonge? Hakipo, hakipo, hakipo. Hayupo mwenye mwili, hayupo pepo, hayupo shetani anayeweza kunikatisha tamaa akanifanya nijidharau. Hajatokea pepo wa namna hiyo, hajatokea shetani wa namna hiyo, hajatokea mamlaka yote ile ya kuzimu ambayo inaweza ikanirudisha nyuma, ambayo inaweza ikanikatisha tamaa. Haiwezekani, haiwezekani. Anasema waovu wanakimbia wasipofuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Ujasiri wangu hauwezi kupotea kwa sababu yote ile. Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu. Reketo mahatata Karimashandere bakoria rekana mama shanda bada rekatona mahanda bakoria entona mashanda bakoria. Hatupo miongoni mwao wenye mashaka, hatupo miongoni mwao, hatupo miongoni mwao. Sipo miongoni mwa watumishi vijana watakaoishia njiani, sipo miongoni mwao, sipo miongoni mwao ambao nguvu za giza zinaweza zikawazuia, sipo miongoni mwao ambao ugonjwa aina yote ile unaweza ukanizuia, sipo miongoni ya vijana ambao watatajwa kwamba walianza kwa kasi wakaishia njiani. Reketete mahata rito shatata rekando rebakonta. Sipo miongoni mwa watu ambao ndoa zao zitaharibika, sipo miongoni mwao, sipo miongoni mwao ambao nitaanza biashara, biashara ikaishia njiani, sipo miongoni mwa ambao wataanza kufuga mifugo ikaangamia, sipo miongoni mwa ambao wataanza lolote rekatona mahata wakakosa nguvu za kumaliza. Sharada bahanda rabakoria rito rimakanto rabakoria. Nimepewa nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza, na kwa sababu hiyo hakuna ambacho kinaweza kikanizuia, hakuna ambacho kinaweza kasimama kama kizuizi mbele yangu, hakuna ukuta wote ule ambao unaweza ukanizuia. Kwa msaada wa Bwana ninalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta, kila ukuta ambao umewahi kumzuia baba yangu, kila ukuta ambao umewahi kuwazuia watu wa nyumbani mwangu, kila ukuta ambao umewahi kuwazuia Vijana wengine kama mimi, kwa msaada wa Bwana ninaupandia huo ukuta katika jina la Yesu, sawa sawa na Zaburi ya 60 mstari wa 12. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa sababu Bwana atawakanyaga watesi wangu. Mtesi yote yule ambaye angenizuia, mtesi yote ambaye angesimama kwa ajili ya kuniharibia, anaharibikiwa yeye katika jina la Yesu, anaharibikiwa yeye katika jina la Yesu. Mambo yake ndiyo ambayo yanaharibika. Mimi sizuiliki, nimetumwa haja ya kuwakilisha mapenzi makamilifu ya Mungu. Hakuna mamlaka ya kunizuia. Kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Na huu ndio urithi wangu mimi na familia yangu na watu wa nyumbani mwangu. Rekatana mahata rinto shatadabako rekanto remahata rekana mahata labada erande koroboshanda erakatore mahada entoreboshundire bada erakatone mahata erekandore mahata karababa soto labakoria erande korabashandada erakatona mahata. Hebu mshangilie Bwana kwa sababu kila ambalo amelisema kwa ajili yako ni amina na kweli, ni amina na kweli, ni amina na kweli. Shakatana mahata arema sendere bakoria reto na mahanda. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya ratiba ya ibada ya siku ya leo. Sante kwa sababu Bwana utaimarisha tena imani zetu. Sante kwa sababu utatusaidia. Sante kwa sababu utatushika mkono. Hakuna maji mengi yanayoweza kunigarikisha. Hakuna maji mengi yanayoweza kumgarikisha mtumishi wako ambaye yuko mahali hapa. Neno lako limetuambia wazi Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba Bwana Mungu uliyemuumba huyu dada, uliyemuumba huyu kijana, uliyemuumba yule mama, yule baba, neno lako linasema kwamba unasema hivi, usiogope, usiogope. Ujapopita katika maji mengi hayawezi kukugarikisha. Ujapopita katika moto, hata mwali wa moto hauwezi kukuunguza. Haupo moto ambao unaweza kumuunguza yoyote ambaye yuko mahali hapa. Haupo huo moto, haupo moto wa maisha, haupo moto wa kazi, haupo moto wa mahusiano ambao unaweza kumteketeza yote miongoni mwetu. Ninatamka ushindi kwenye maisha yetu, ninatamka baraka kwenye maisha yetu, ninatamka ya kwamba tutakuwa miongoni mwa ambao mwanzo wetu ulikuwa mdogo sana, lakini mwisho wetu ungeongezeka sana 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 katika jina la Yesu. Tunatoka utukufu hata utukufu, tunatoka imani hata imani, tunatoka neema hata neema katika jina la Yesu. Rekatona mahata rento shanda rabakoria rekozava rento rebaba.